Jambo la kwanza ni kwamba serikali imepata mafanikio makubwa sana kwenye maeneo ya uchumi kwa kuangalia kitu kinaitwa ukuaji wa pato la taifa. Huwezi kupima uchumi wa nchi kama hujaangalia ukubwa wa uchumi, kwa sababu pato la taifa au GDP wengine wanaita ndio ukubwa wa uchumi wenyewe wa nchi. Wengine wanasema ndio afya ya uchumi wa nchi. Kwa kwenye hii miaka mitano tunayoelekea, kwenye eneo la uchumi serikali imepata mafanikio makubwa, lakini vile vile serikali imetimiza wajibu wake kwa kufanya mambo ambayo yamesaidia fundamentals za uchumi wetu zimeendelea na zinaendelea kubaki imara. Sasa kwenye GDP wataalamu wanaangalia kwa namna nyingi. Kuna GDP kwa maana ya pato linalotokana na shughuli mbalimbali ndani ya nchi, lakini kuna kipimo kingine kinaitwa GNI ambacho kinaangalia pato la ndani ya nchi lakini na nje pia, namna ambavyo raia wa nchi ambao wanaishi nje ya nchi wameshiriki kwenye ukuaji wa uchumi. Na hii ndio tofauti kati ya vipimo wanavyotumia Benki ya Dunia kuzirenki nchi. Manake pia mlikuwa na mjadala wa GDP na GNI hapa katikati, lakini la muhimu ni kwamba sisi kama taifa kwenye kipindi cha miaka mitano iliyopita chini ya uongozi wa Dr. Magufuli, pato la taifa kwa maana zote limeongezeka kwa kiwango kikubwa sana na ni kubwa kuliko wakati wowote katika historia ya nchi hii. Kwa takwimu za miaka minne, kwa sababu hizi za mwaka wa tano ndo tunazikamilisha, pato la taifa limekuwa kwa wastani wa trilioni 124. Pato la taifa kwa mwaka katika kipindi cha miaka hii minne limekuwa kwa wastani wa trilioni 124. Sasa ili kuelewa hii 124 lazima urudi miaka mitano nyuma. Katika serikali ya awamu ya nne, yani kuanzia 2005 mpaka 2015, GDP wastani wa ukuaji wa pato la taifa la nchi yetu lilikuwa ni trilioni 52.9. Kwa hiyo katika kutoka miaka minne iliyopita tumetoa pato la taifa kutoka wastani wa trilioni 52.9 tumepiga mara mbili yake na ushe mpaka kufika trilioni 124. Na nilitaka kuwaonyesha, na kwa kweli hapa tunashukuru serikali za awamu zote. Leo nchi yetu kufikia pato la taifa la trilioni 124 shilingi za Kitanzania ni cumulative, ni kwamba kuna base ambazo ziliwekwa kwenye awamu zote, lakini na sisi tumekuja kwenye hii miaka minne mitano, kama tunavyosema ni miaka mitano ya kazi, kazi imefanyika kweli kweli. Kwa hiyo ukiangalia, tumeonyesha hapo kwenye jedwali, ukiangalia tumetoa takwimu za pato la taifa kwenye awamu ya kwanza, kwa mfano kati ya mwaka 61 mpaka mwaka 85, pato la taifa nchi yetu tukijumlisha mapato, shughuli mbalimbali za uchumi, uzalishaji na thamani ya hizo bidhaa zilizozalishwa, uwekezaji, kila kitu, ukiupima uchumi wa nchi ukubwa wake katika miaka hiyo ya 1961 hadi 85 tulifikia wastani wa bilioni 32.7. Huo ndio ulikuwa ukubwa, kwa lugha rahisi tunasema huo ndio ulikuwa ukubwa wa uchumi wa Tanzania. Bilioni 32.7. Kati ya mwaka 86 mpaka mwaka 95, serikali ya awamu ya pili, uchumi ukakua, ukubwa wa uchumi wetu kwa maana ya pato la taifa ukakua kutoka bilioni 32.7 tukaanza kuigusa trilioni sasa. Kwa tukafika trilioni 1.2. Bado serikali zikaendelea kufanya kazi. Kati ya mwaka 96 mpaka 2005, hii ni awamu ya tatu, mapato kwa maana ya pato la taifa yakaongezeka tena kufikia trilioni 9.5. Na kutoka mwaka 2006 mpaka 2015 kwa maana ya awamu ya nne, serikali zetu zikaendelea kufanya kazi na tukapata wastani wa pato la taifa likafika trilioni 52.9. Hii ni miaka mitano iliyopita. Leo miaka minne na nusu au na ushee baadaye tunakamilisha mitano, pato letu limetoka trilioni 52.9 na kudabo na zaidi, na limekwenda trilioni 124.
Kwa hiyo katika eneo hili Mheshimiwa Rais ametimiza wajibu wake kama kiongozi wetu mkuu. Watanzania wote wamefanya kazi yao kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za uchumi. Labda wale wazandiki tu ambao wao hawajafanya lolote, wapo wanashangaa shangaa tu uchumi unaendaje, hao tu labda, lakini Watanzania wengi sana wameshiriki, tunawashukuru. Na mapato haya kwa maana ya pato la taifa zima hatujafanikiwa tu ndani ya nchi, hata ukienda katika viwango vya Afrika, Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 zenye uchumi mkubwa Afrika.